Na tume ya mawasiliano ya Uganda UCC imetangaza rasmi kurejeshwa kwa huduma za intaneti kwa umma kote nchini kufuatia kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2026 katika taifa hilo. Katika taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mtendaji wa UCC, ilithibitishwa kuwa huduma za kawaida za intaneti zilirejeshwa kikamilifu kuanzia saa 6 usiku wa kuamkia leo, na kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa kwa waendeshaji wote wa mitandao ya simu na watu wa huduma za intaneti waliopewa leseni. Mwandishi wetu Sadam Mubale na taarifa hii kutoka Uganda.
Tume ya mawasiliano nchini Uganda UCC imethibitisha kurejeshwa kwa mtandao baada ya uchaguzi mkuu ambao ulifanyika tarehe 15 mwezi huu. Huduma zilizorejeshwa ni pamoja na tovuti za elimu, tovuti za serikali, tovuti za miamala ya kifedha na mawasiliano ya barua pepe. Hata hivyo, majukwaa ya mitandao ya kijamii na mawasiliano ya mtandaoni bado yamezuiliwa kwa muda.
Educational resources, government portals, financial services, email, and other essential online activities. In line with the directive issued to all licensed mobile network operators and internet service providers, social media platforms and messaging stroke over the top, or if you may, OTT applications remain temporarily restricted.
Tume hiyo pia imetoa onyo kali dhidi ya juhudi za kukwepa vizuizi hivyo kwa kutumia njia mkato za huduma kama VPN, ikionyesha kuwa vitendo hivyo ni kinyume na sheria za Uganda.
Of course, there are people who think that they can bypass these directives through usage of VPNs. Well, but I want to tell you that we have reasonable capabilities now, especially if you use that bypass to break the law, to attack you directly.
Tume hiyo inaendelea kutoa wito kwa umma kuzingatia amani, mshikamano wa kitaifa katika matumizi ya kidijitali.
The internet is a powerful tool for enterprise, education and entertainment and staying connected to our loved one. Let us use it to build, not to destroy.
Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni.
Siku ya Jumamosi, Rais Yoweri Museveni alitangazwa kama mshindi kwa muhula wake wa saba madarakani. Waangalizi wa Umoja wa Afrika AU wakitaja uchaguzi kuwa kwa kiasi kikubwa ulikuwa wa amani. Hata hivyo, kiongozi wa upinzani Bobi Wine ametoa video ambayo anadai maafisa wa tume ya uchaguzi walihusika kwa visa vya udanganyifu kwa niaba ya Museveni katika kituo cha kupiga kura magharibi mwa Uganda. Sadam Mubale, TV47, Kampala.